Wala tufsidu najahaka bilghurur, na usiharibu kufaulu kwako kwa mapoteo. Usijiharibie pale unapojiona umefaulu, unapojiona umefika katika malengo yako, alafu ukasema ngoja nikanywe pombe nifurahie kwa sababu nimefika pale nilipopataka. Allahu akbar. Ngoja nikafanye ufisadi nifurahie kwa sababu nimefika pale nilipopataka. Ngoja niende disco nikacheze mziki ninywe mapombe huko nifurahie kwa sababu nimemaliza degree, kwa sababu nimemaliza masters, nimefika katika malengo yangu, kwa sababu nimekuwa dokta sasa, ngoja niende disco. La, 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 ndugu yangu Muislamu na ewe mwanadamu, usiharibu kufaulu kwako kwa kufanya vitendo hivyo. Hakika ukifanya vitendo hivyo, ukae ukitambua ya kwamba unaharibu kufaulu kwako. Huenda ghurur, kupotea huko ambapo ndio unapotea, unaenda kufurahia disco, ndio kukawa ni sababu ya wewe kupata majanga pale unapoyaanza maisha yako mapya ya masters, maisha yako mapya ya udokta, maisha yako mapya ya udigrii. Kwa hivyo ewe ndugu Muislamu, pale unapofika katika malengo yako, usiharibu malengo yako, usiharibu kufaulu kwako kwa ghurur, kwa kupotea, kwa mambo mabaya, ukaenda ukafanya madhambi eti kwa sababu umefaulu, ukaenda madisko, ukaenda kufanya madhambi, kumwasi Mwenyezi Mungu eti kwa sababu umefaulu na umefika pale ulipopataka. La, usiharibu malengo yako kwa kazi hii.